Hujambo popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya Friday, Mungu ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye Pitapita za kwangu. Naam, na kwenye Pitapita za kwangu nikafika mahala ambapo of course kuna mambo kadha, sehemu kadha wa kadha nilifika, lakini kabla tuenende zaidi, niruhusu nikujuze kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa, itakuwa vema. Alafu kuna notification bell hapa chini, click pale, nitakuwa vema tena zaidi. Naam, na napozidi pale kwa pamoja nikafika maeneo kadha wa kadha, right? Nianzie katika eneo lipi? Eneo la Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa kuna mabinti wararuana mtaani wakipigania jirani mkarimu. Ai, kumbe kuwa mkarimu pia inakuwa ni tatizo. Naam, kisemekana kwamba kuna kizaazaa kilizuka katika hoteli moja mtaani humu baada ya wadada wawili kupigania hadharani, wakizozania jamaa fulani ambaye yasemekana kwamba jamaa alikuwa mkarimu wa ajabu. Anapenda kuwasaidia na roho safi. Kumbe kuwa roho safi inaleta shida. Wanaume endangered species. Nasemekana kwamba ukiwa roho safi kuna matatizo pale, kuna shida pale. Kwa hivyo wakawa wanampigania. Kwani amewaambia chochote? Hajawaambia chochote, lakini wanapigania. Sasa akina dada wafanywaje? Ukitafakari hayo kutoka kule Changamwe Mombasa, nikavuka moja kwa moja hadi Nambale kule Busia. Nambale Busia, kuna wadada ambao waandaa sherehe kubwa baada ya mganga kuhama. Waliandaa sherehe vipi? Kuna wenyeji wa eneo hili waliamua kuandaa karamu baada ya kupata habari kuhusu kuhama kwa mganga aliyekuwa akiwatishia. Inasemekana kwa mganga huyo alipenda kuzua woga miongoni mwa wenyeji. Yani mnafika mahali mnaandaa karamu, kuza yeye mapema, sema by fire by force aende. Anyway, waliandaa karamu kusherekea mganga ameenda wapi? Watu wa Busia ama ni Busia. Naam. Nikitoka kule Busia nikavuka mpaka Shanzu kule Mombasa, nikarejea kule Pwani. Shanzu Mombasa, kuna Jombi mmoja alaumu shetani kwa hatua ya kupachika ujauzito kwenye shemeji yake. Buda huyo mmoja wa hapa anaishi kwa hofu kubwa baada ya kumpachika mimba dada ya mke wake, akihofia kwamba ukweli ukijulikana ndoa yake itakuwa mashakani. Swali najiuliza, wakati alipokuwa akichepuka akiruka hapa kule, hakujua kwamba anahatarisha ndoa yake? Sasa hizi saa hizi anafika mahali ambapo anaona itaharibu ndoa yake. Wewe unapoenda kule kuchepuka, kumbuka kuhusu ndoa yako basi mwanzo. Unapokuja kufikiria ndoa yako mwisho, ati oh, itaharibu ndoa yangu, wacha ijulikane ndio ujue ujui. Tabia mbaya, kuwa mwaminifu tu itakusaidia zaidi, au sio? Naam, na nikimalizia basi ukitafakari juu ya hayo, nimalizia eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna mwanadada mmoja aliyekuwa akila ujana na mpenzi wake, alikatiza, yani wamefika mahali wamepelekana out, wameenda kwenye hoteli wanakula, alafu akapata yule ambaye ni mchumba wake, yule ambaye ni rafiki yake, anaita jina la nani? La mke wake. Ai, akakasirika. Lakini ulipomwendea, si ulijua ni mume wa mtu? Wacha tabia mbaya. Huyo si wa kwako, wacha usherati ishindwe. Na ni vizuri toka kabisa uende ukanyage kubwa kubwa, ni mbegu mbaya unapanda. Ni kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ama kweli ulimwengu huu una mambo. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. God bless you. Ni kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.